Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Sallam SK, Sallam SK bwana, unajua ndo anayemsababisha mpaka Diamond anatukanwa.
Ya kabisa.
Yes, Sallam SK bwana ameposti video kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha akiwa sehemu ambapo wanauza magari aina ya Rolls Royce na inavyoonekana ni kwamba huenda ndo ameenda yeye pamoja na Diamond. Lakini Diamond sio hapa.
Diamond yuko Tanzania.
Yule ndo
Sallam SK alionekana toka ana kama siku yuko Marekani. Kwa maana ya yuko Marekani.
okay, yuko Marekani. Kwa hiyo inaonekana labda Diamond kamwagiza kwamba nenda sasa, sasa hivi ni wakati sahihi wa kwenda kuchukulia Rolls Royce au
Au yeye mwenyewe. Kwani Sallam SK yeye hana pesa ya kuchukua hiyo ndinga?
labda kweli meneja anataka sasa kwamba kama Diamond yeye kashindwa anataka kununua jet, basi mimi wacha nichukue Rolls Royce.
Sometime manager acha nichukue hii ngoma. Lakini pia unajua hata kipindi kile cha Jeti alionekana kule alikuwa ni Sallam SK.
Ni Sallam SK na Diamond pia.
Kwa Sallam SK ndo na Diamond. Kwa lakini Sallam SK ndo aliposti pia. Umeona yeye ndo aliposti alikuwa amekaa kwenye ndege nini. Kwa maana watu anakuwa kupitia Sallam SK wanakuwa naamini vitu vya Diamond.
Hata Diamond pia aliposti mbona?
Yeye aliposti alhamdulillah akashukuru. Umeona?
Aliyeposti kale ka video kafupi aliposti Diamond alafu akakafuta.
Kale kaona okay, akafuta. Kwa maana yake watu, lakini Sallam SK ndo yeye inaonekana ndo mtu anakuwa kiongozi. Inaonekana yeye ndo anakuwa anaambiwa na Diamond kachague wewe si mtaalamu. Unakuta yeye labda nje sana, imeshazoea kutembea sana nje, anajua jua madili mengi. Mfanya biashara huyu. Kwa hiyo maana yake muonekane kwenye anaangalia angalia ndinga.
Fanya biashara. Anaangalia angalia ndinga hapa na pale.
Huenda anaweza akashusha na hapo watu wanaweza kashangaa tena ikawa kesi ni ya Diamond.
Wenda. Ya.
Kwamba Diamond
Sallam SK ametumwa na Diamond kwenda kuchagua Rolls Royce.
Itakuwa ni hatari sana.
Bwana, wao wana maoni gani bwana? Ni kweli wanataka kununua au ni michezo tu zile za kwao? Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.